Karibu tujifunze somo lenye ujumbe unaosema zijue njia tano muhimu za kumjua Mungu. Njia tano muhimu za kumjua Mungu. Na kitabu chetu kikuu katika Biblia cha ujumbe wa somo hili kinapatikana katika ile Ayubu sura ya 22 mstari ule wa 21. Biblia inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Sasa leo tunaangalia vipengele vitano au njia tano zitakazokuwezesha kumjua Mungu. Zipo njia nyingi, nyingine inawezekana unazijua, nyingine inawezekana uzijui, lakini mimi leo ninakuletea njia tano za muhimu za kumjua Mungu. Marko ile sura ya 4 mstari ule wa 35 nitasoma hadi 41. Biblia inasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo, hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Inawezekana kabisa ukawa umeokoka na ukawa unaishi maisha ya wokovu, lakini humjui huyu Yesu. Na inawezekana Yesu anakaa kabisa ndani yako, lakini hujamjua vizuri huyu Yesu. Sasa hawa walikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Umeona kabisa hapo tulipotazama hicho kitabu, unaweza pia ukakipitia hicho kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 35 hadi 41, au unaweza ukasoma ile sura yote upate kujifunza kitu hapo. Sasa ni wanafunzi wa Yesu wapo pamoja na Yesu katika chombo, wakamwacha Yesu amelala. Ikatokea dhoruba, baadaye ndipo wakaja wakamwamsha Yesu. Na Yesu alipoamka moja kwa moja akaenda kukemea upepo, akaiamuru na bahari itulie. Biblia inasema upepo ukakoma, kukawa shwari. Wanafunzi wakaanza kujiuliza, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Kwa hiyo wanafunzi wameishi na Yesu, wamekuwa na Yesu kwa muda mrefu, lakini walikuwa hawajamjua katika eneo la mamlaka ya juu ya upepo na juu ya bahari. Inawezekana hata wewe Yesu yuko ndani yako, lakini Yesu aliyeko ndani yako umemwacha amelala. Ni kwa sababu hujui nafasi alionayo kwenye maisha yako. Sasa leo inakupasa ujue njia zitakazokusaidia umjue huyu Yesu, na ujue nafasi ya Yesu ndani yako, na ujue nafasi yako ndani ya Yesu. Ninakuletea njia hizi tano za kukusaidia ujue umuhimu wa kumjua Mungu, na uzijue njia zitakazokusaidia ili uweze kumjua huyu Mungu. Njia ya kwanza, kuwa na Roho Mtakatifu. Njia ya kwanza ni lazima uwe na Roho Mtakatifu na uwe umejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 hadi ule wa 11, Biblia inasema maneno haya: lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu, ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Mambo ya Mungu hakuna hayafahamuye ila Roho wa Mungu. Kwa hiyo kama ukitaka kumjua huyu Mungu, ni lazima kwanza uwe na Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ndo atakaye kufunulia siri za Mungu.
Kwa ni lazima uwe na Roho Mtakatifu na uwe umejazwa nguvu za Roho Mtakatifu ili uweze kujua mambo ya Mungu. Biblia hapa inasema kwamba Mungu ametufunulia sisi, au unaweza ukasema Mungu anatufunulia sisi mambo yake kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote. Roho wa Mungu anachunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kwa hiyo ili uweze kumjua Mungu ni lazima uwe umejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ni lazima uwe na Roho Mtakatifu. Sasa njia ya pili ya kumjua Mungu, ili uweze kumjua Mungu ni lazima ulijue neno lake. Njia ya pili ni kulijua neno lake. Tukitazama Mathayo sura ile ya 22 mstari wa 29, Biblia inasema, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Kwa mfano, naweza nikakupa mfano huu. Mwalimu anapofundisha darasani, anapofundisha wanafunzi darasani, huwa anawaachia notes na anawaachia zile notes wakazisome. Sasa unafikiri ni kwa nini mwalimu huwa anawaachia notes wanafunzi wakazisome? Ni kwa sababu ili walijue vizuri lile somo, wakapitie nyumbani vizuri lile somo. Ingekuwa sivyo hivyo, angekuwa tu mwalimu akishawafundisha darasani wanaishia hapo hapo, baadaye mtihani unakuja. Lakini sasa huwa anawaachia notes wakazisome ili walijue vizuri hilo somo. Sasa vivyo hivyo mafundisho kanisani hayatoshi, lazima tuwe na muda wa kumtafuta Mungu kwa kupitia maandiko, yaani kulisoma neno lake. Kupotea kwetu sisi inasababishwa na kuto kumjua Mungu, na kwa kulisoma neno lake inatusaidia sisi kumjua huyu Mungu zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunavyozidi kulisoma neno la Mungu ndipo tunapozidi kumjua zaidi huyu Mungu. Mithali sura ile ya nitasoma Mithali sura ile ya 2 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Biblia inasema, mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukauelekeza moyo wako upate kufahamu. Naam, ukiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu, ukiutafuta kama fedha na kuutafutia kama hazina iliyostirika, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Hii ni njia ya pili, kulijua neno la Mungu. Ni lazima ulijue neno la Mungu. Sasa njia ya tatu ni kumtafuta kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Yeremia sura ile ya 29 mstari ule wa 13, Biblia inasema hivi, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Mungu anahimiza watu wake kumtafuta kwa moyo wao wote. Ni lazima ujifunze kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote. Lakini pia Kumbukumbu la Torati sura ile ya 4, Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari ule wa 29, Biblia inasema, lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako utampata ukimtafuta kwa moyo wako wote na roho yako yote. Lakini pia tukitazama ile Mathayo Mtakatifu sura ile ya 22, Mathayo sura ile ya 22, Mathayo Mtakatifu sura ya 22 mstari wa 37 na ule wa 38. Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Unajua, ni ngumu sana kumjua Mungu kama hatufanyi sawasawa na maandiko yake yanavyosema. Kama utakuwa haufanyi sawasawa na maandiko yake yanavyosema, ni ngumu sana kumjua Mungu. Ni ngumu sana wewe kuja kumjua huyu Mungu. Na ni ngumu sana kwetu sisi kumjua Mungu kama hatutafanya sawasawa na maandiko yanavyosema. Ni ngumu sana kumjua huyu Mungu. Njia ya nne ni kumtafuta kwa bidii. Mithali sura ya 8 mstari wa 17. Biblia inasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo ujue kuna utofauti mkubwa kumpenda Mungu, kumtafuta Mungu na kumtafuta kwa bidii. Sasa hapa Biblia, neno la Mungu linatumiza kwamba tumtafute Mungu kwa bidii. Unaweza ukawa unampenda Mungu lakini haumtafuti. Unaweza ukawa unampenda Mungu na unamtafuta lakini haumtafuti kwa bidii. Mungu anahimiza au Mungu anasema na kanisa lake la leo ya kwamba wale wamtafutao kwa bidii ndio watakao muona. Kwa hiyo ukitaka kumjua zaidi huyu Mungu ni lazima ujifunze kumtafuta kwa bidii. Ni lazima umtafute kwa bidii. Zaburi 105 ule mstari wa 4, Biblia inasema hivi: mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Sasa hapa katika kitabu hichi katika kitabu hichi katika Biblia, bidii inaonekana wapi? Bidii katika kitabu hichi tunaiona pale anapomalizia kwa kusema siku zote. Kwa ni lazima uweke bidii ya kutafuta uso wa Mungu siku zote. Na unapozidi kuweka bidii ya kutafuta uso wa Mungu siku zote, ndipo unapozidi kumjua huyu Mungu. Na unapozidi kumjua huyu Mungu, ndipo unapozidi kuzijua siri za huyu Mungu. Na unapozidi kuzijua siri za huyu Mungu, ndipo unapozidi kukua kiroho. Na unapozidi kuendelea sana katika maisha yako ya kiroho. Mithali sura ile ya 13 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa. Nafsi ya mtu mvivu hutamani sana asipate kitu, bali nafsi ya mtu mwenye bidii itanenepeshwa. Kwa hiyo ukiwa una bidii ndipo unapozidi kukua sana kwa kile kitu ambacho umeweka bidii katika hicho. Ukiwa na bidii katika kumtafuta huyu Mungu na ukiwa na bidii katika kumjua huyu Mungu, ndipo utakapozidi sana kumjua huyu Mungu. Na unapozidi kuongeza bidii, ndipo unapozidi sana kumjua Mungu. Utakapoweka tena bidii ya kumtafuta huyu Mungu, ndipo utakapozidi sana kumuona huyu Mungu, na ndipo utakapozidi sana kumjua huyu Mungu tunayemtumikia katika Kristo Yesu. Lakini pia njia ya tano ya kumjua Mungu na njia ya mwisho kwa siku ya leo, kuishi maisha yaliyo matakatifu. Fahamu hili litakusaidia. Mungu anawaheshimu sana watakatifu. Tambua hilo kwamba Mungu anawaheshimu sana watakatifu. Mungu anawaheshimu sana watu wanaoishi maisha ya utakatifu. Hao ni watu ambao wanaheshimiwa sana na Mungu. Hao ni watu ambao Mungu anawaheshimu sana. Mfano mzuri katika Biblia kuna mtu alikuwa anaitwa Enoko.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Eliya. Hao ni kati ya watu ambao waliheshimiwa sana na Mungu. Wapo watumishi wengine wengi sana. Kuna mtu anaitwa Yusufu katika Biblia, aliheshimiwa sana na Mungu. Mungu anaheshimu sana watakatifu. Sasa Zaburi sura ile ya 25 mstari ule wa 14, Biblia inasema, siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Neno li wazi kabisa kwamba ukiwa karibu na Mungu, kwa maana ya kuishi maisha ya utakatifu, ndipo utakapozidi kumjua sana Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba siri ya Bwana iko kwao wamchao. Siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Kwa Mungu huwa anawajulisha watu wake mambo yake. Mungu huwa anawajulisha watakatifu wake siri zake. Mungu huwa anawajulisha watakatifu wake mambo yake yote ambayo yeye anayafanya, na anawajulisha kuhusu yeye Mungu. Kwa hiyo wamchao Mungu hao ndio wanaomjua Mungu. Ni lazima uishi maisha ya kumcha Mungu kama unataka kumjua huyu Mungu. Basi kufikia hapo itakuwa ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo, na kama bado hujasubscribe unaweza ukasubscribe ili uwe wa kwanza kupata mafundisho yetu mengine yatakayokuwa yakiendelea kutoka. Lakini pia unaweza ukalike, ukacomment, pia unaweza ukamshirikisha na mwingine ambaye unaona mafundisho haya yanaweza akawa ya muhimu kwake, na kwa kufanya hivyo Mungu akubariki sana. Basi nikutakie uzima, nikutakie afya, nikutakie baraka za Mungu juu yako, na kama una udhaifu wote katika mwili wako, kuanzia sasa ninaamuru udhaifu ukuachie katika jina la Yesu Kristo. Ninamuomba Mungu juu ya familia yako akufunike kwa baraka zake, akulinde kwa uweza wake, ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.